Pumbavu.
Na ndenge ozoyoka nga te, nitakufunza kitu kidogo tu cha heshima ili uwe na adabu.
Hebu jaribu tuone hizo nguvu ulizokuwa nazo. Mimi nipo hapa imara.
Akwada! Esprit de dragon, esprit de chat, je suis ici pour venger la mort de ma famille. Akwada! Na Monike yo okokite totika ndenge wana tuache hivyo.
Pumbavu. Nilikuambia wewe mtoto mdogo tu, tena unanuka maziwa, wewe inabidi ukanyonye. Sasa subiri cha moto. Sasa nenda kawasalimie Emoro na Juri Bebe huko Kongo. Pumbavu.
Mwana mwasi oyo abeti nga lokola mwana ngai Akwada nakondima te. Mwana mwasi aobeta nga ngambo boye. Ah, natangi balivre, natangi biloko ebele, lelo mwana mwasi abeti ngai, Nzambe na ngai ye. Ah, ngai Akwada kaka boye te, nakolanda ye kaka.
Wifi, mbona uko hivyo?
Mapombe sio mtu mzuri kabisa, tena ana roho mbaya. Mapombe nafikia hatua anataka kuniua mimi, eti kwa sababu ya kifo cha mke wake na mtoto wake. Anasema mimi ndio nimemuua Dashi, nimemuua mtoto wake, nimemuua Rumaina. Kweli mimi naweza kuyafanya haya? Napata wapi hizo nguvu za kuweza kuwaua watu, hali ya kuwa maisha yangu tu yenyewe yananisumbua?
Unajua wifi, tatizo lako una uoga sana. Mapombe mbona hana hizo tabia? Huenda alikuwa anakutania tu akumaanisha.
Yaani kwa namna nilivyokutana na Mapombe, alikuwa sio mtu wa kunipima akili yangu. Alikuwa amedhamiria, kwa sababu ameniambia waganga wote wa hichi kijiji wananitafuta mimi waniue, na akanipa taarifa kabisa nisubirie kifo changu. Hivi unaweza kusema kama huyu ni mtu amekuja kupima akili yangu, hali ya kuwa amesema waganga wote wamemtuma aje kunipa taarifa? Na najua huu mpango kaupanga yeye kwa roho mbaya zake, kwa sababu Mapombe hanipendi.
Hapana wifi yangu, usifike mbali. Unamfahamu vizuri sana Mapombe. Hizo tabia hana. Alafu hiyo tabia ya kuuana kuuana, mbona tulishaipiga vita hapa kijijini? Ni wewe tu woga wako wifi yangu. Mapombe hawezi kufanya kitu kama hicho. Unamfahamu vizuri sana. Huyo huenda alikuwa anataka ipime akili yako ili ajue ni kweli unahusika na hivi vitu au la. Lakini hakuwa na nia mbaya na wala hawezi kukuua.
Hapana, kwa sababu kasema haya maneno kaambiwa na Kibangule. Yaani Kibangule mimi anasambazia sifa mbaya, eh? Makosa yafanye yeye, anisingizie mimi. Na mbaya zaidi wifi, nimekutana na Mwakioma. Mwakioma akaanza kunikimbiza. Na unajua fika kabisa, Mwakioma na Mapombe ni mtu na rafiki yake. Na huo Mwakioma anafanya vitu kwa kutumwa na Mapombe. Na huu kabisa niliona ni mpango ambao ametumwa na Mapombe. Yaani kama nisingekuwa na mbio leo usingeniona.
Basi nikuondoe hofu. Mimi nitafanya uchunguzi. Lakini sina imani kama kweli Mapombe anataka kufanya kitu kama hicho. Karibu ndani wifi yangu.
Sijui ni kwa nini Tofa kanifanyia hayo yote. Machibya, nampenda Tofa na yeye anajua ni kiasi gani nampenda. Sawa, nilikosea, lakini hakustahili kufanya hichi alichofanya, kumuoa mtu mwingine na kuniacha mimi mjini. Kaniacha nateseka.
Pole sana Hawa. Mimi sidhani kama kuna haja ya kulalamika kiasi hicho. Siku zote moyo ukiwa na amani husafirisha tabasamu moja kwa moja mpaka usoni. Sura yako haina nuru kabisa. Ni kulingana na haya uliyokutana nayo huku. Mimi na imani Tofa anakupenda sana. Na kingine, hapa alipo Tofa ndio mahali sahihi yeye kuwepo, kwa sababu huku ndio kwenye uzao wao. Kipindi kina Halima amekuja mjini, lengo kubwa lilikuwa ni kumfuata Tofa kwa ajili ya kuja kurithi mikoba. Tofa alikuwa na pacha yake ambaye ni Tano. Kipindi ambacho anataka kumrithisha mikoba Tano, Tano alifariki. Ndo akaamua kuja mjini kwa ajili ya kumfuata Tofa ambaye ndo pacha wake aje kurithi mikoba. Ulipofika wakati wa kumrithisha mikoba Tofa, mikoba ilimkataa. Ni kwa sababu mama yake aliwahi kumfanyia dawa kipindi Tofa yuko mjini.
Nimeharibu kila kitu katika maisha yangu. Sijui niende wapi mimi. Familia imenitenga, marafiki, yote ni kwa sababu yake Machibya. Sijui nifanye nini mimi.
Wakati ulipofika wa kumkabidhi mikoba Tofa, alitakiwa kuoa. Na mwanamke ambaye anatakiwa kumuoa anatakiwa kuwa bikra. Huyo bikra lakini ni mganga pia. Katika uchunguzi ndo akagundua kwamba Halima ni mwanamke bikra. Ndo akaamua kumuoa, na si kwa mapenzi yake. Mimi na imani kabisa Tofa anakupenda kama wewe unavyompenda. Lakini kwa sababu umefika hapa, mimi nakuahidi watakaa chini watazungumza kuhusu hilo. Halima ana roho ya huruma sana. Halima hana ubaya na mtu yote yule, na anafahamu kila kitu kuhusu wewe toka huko mjini. Kwa hiyo mimi nakuomba usilie, kuwa na amani kabisa. Tofa ni wa kwako na utampata, na imani anakupenda.
Akwada! Seigneur des dragons, je suis ici pour venger la mort de ma famille. Mutu na moto azali kolela fimbo ya mube pwete akonza biso mabe, aboma biso lokola banyama. Nzambe, bakoko na ngai, bakoko ya Nord Kivu, bakoko ya Sud Kivu, bakoko ya Rivière, oh, tous les esprits, je demande la puissance de domination pour dominer tout le monde. Raga, Naga, Shikai. Niko mahali hapa kwa kuja kutimiza kiapo nilichokiapa mbele yenu. Sitakubali fimbo ya mube waitumie kiolela, maana wengi wanaitumia kwa manufaa yao, kwa kuua raia wasiokuwa na tatizo lolote. Mimi ni Akwada, ndio maana niko mbele yenu leo. Ninahitaji munipe nguvu, munipe uwezo na mamlaka. Ragai, Shakai, Naga.
Kaka, unajua natembea lakini kuna kitu nakiwaza sana. Unajua yule binti Hawa mimi nimetoka naye mbali sana. Na naofea kumwambia harudi mjini kwa sababu ni binti ambaye nimetoka naye mbali sana. Yaani tumeanza na maisha fulani ya kijingajinga mpaka tukaja tukajipata, tukafeli, tukajipata, tukafeli. Kwa hiyo mambo mengi sana yamefanyika. Amenikosea kwa ukubwa zaidi.
Lakini naona kama nafsi yangu inanisuta, amenifanyia mambo mengi sana. Ilifika stage mpaka nilikuwa namuuza ili mradi tupate kuishi mjini. Kwa hiyo kile kitu najisikia uchungu. Alafu ni mwanamke ambaye kila siku naona ndio mwanamke wa ndoto yangu. Kila siku ndio naona faraja ya moyo wangu. Unajua mimi nimemuoa Halima kweli, lakini akili yangu yote ilikuwa kwa Hawa. Lakini pia ujio wake huku ni kama maisha yamerudi nyuma. Ni kama naanza kumpenda sana kuliko mke wangu. Nimekaa nimewaza sana sana kaka. Mpaka kuna muda najiuliza nifanye nini. Lakini hata nikiongea kwa Halima najiuliza atanielewa. Yaani kama moyo unaanza kujigawa.
Najua kuwa unampenda Hawa. Sio wewe tu unampenda, hata yeye pia anakupenda sana, na ndio maana amekufuata huko kijijini. Ila ulichokosea wewe ni jambo moja tu, kuto kumwambia ukweli mkeo. Umeficha ukweli, umeshindwa kutambua kuwa ukweli kuna ukweli ndani yake. Hawa anakupenda na anakuhitaji, na ndio maana amekufuata. Sasa basi, ili muweze kuwa pamoja na muishi, lazima mwambie ukweli Halima. Halima si mtu mbaya na wala hana roho mbaya. Halima ni mwanamke ambaye anayependa amani, mwenye upendo na mpigania haki. Hapendi kabisa kuona watu wakienda kombo. Mwambie ukweli kuwa unampenda Hawa na unamuhitaji. Mimi naamini ukimwambia ukweli Halima hatakuruhusu, maana kama ameweza kwenda kumuoa Rumaina kipindi wewe haupo, ashindwe kukubali hili wewe kumuoa Hawa. Na hofu yake yeye kubwa kwako wewe ukiwa na Hawa kurudi maisha yale ambayo mlikuwa mnaishi mjini, kuweza kubadili akili yako ya sasa kurudisha kuwa ya zamani. Hilo ndio Halima alihitaji na hofu yake iko hapo. Lakini kama utaweza kumwambia ukweli kuwa unampenda Hawa, unahitaji kumwoa, Halima atakubali, kwa sababu hichi kijiji chetu hawezi kufanya jambo lolote lile baya. Nadhani mwenyewe unajua na umejionea tabia za mjini, mtu hawezi kuzileta huku. Hawa atabadilika na tutambadilisha sisi. Tofa, mwambie ukweli Halima, maana ukweli unaishi milele na uongo huwa hudumu, na hakuna kitu kibaya kama kumwongopea mtu, na siku akija kujua kuwa unamwongopea, uaminifu wako wote utakuwa umeondoka kwake na hata kuamini. Hata kama anaishi na wewe, ataishi kwa mashaka sana.
Sawa.
Tuendelee na safari.
Odi.
Karibu Machibya.
Asante sana Darima. Habari yako?
Salama tu.
Darima, nimekuja hapa kwa ajili ya kukupa habari ya kazi ambayo ulikuwa umenituma. Kikweli nimefuatilia kuhusu Hawa na nimegundua kwamba Hawa yupo hapa kijijini na anakaa kwa Mapombe.
Najua kama Hawa yuko hapa kijijini na yupo kwa Mapombe na ameshakuja mpaka hapa nyumbani. Machibya, kitu kinachoniumiza mimi, naogopa sana kumpoteza mume wangu.
Nina hofu kubwa sana juu ya Tofa, kwa sababu najua Tofa anampenda sana Hawa. Sijui hata nieleze vipi ukanielewa, ila na imani wewe mwenyewe unafahamu mazingira ya Tofa na Hawa jinsi walivyokuwa wanaishi mjini.
Nafahamu kuhusu hilo Dalima. Ni kweli Tofa na Hawa ndio watu wanaopendana sana toka huko mjini. Lakini mimi na imani kwa jinsi ulivyo dada yangu, ni kwa nini usifanye kama ulivyofanya kwa Rumaina? Ukakaa chini na kaka, ukamshirikisha hili jambo, akaweza kumuoa Hawa na mkaweza kuishi hapa. Kikubwa Hawa akubali tu kuwa mke wa pili.
Haiwezekani Machibya. Unajua kwa nini haiwezekani? Hawa na Tofa wameishi kwa muda mrefu sana, mpaka wamefikia stage ya kufanana akili. Endapo nikimruhusu Tofa amuoe Hawa, itakuwa nimefanya kazi bure. Sio kama nakataa, hapana, ila Hawa ni mwanamke wa ajabu sana sana. Siwezi jua amekuja na magonjwa gani, kwa sababu tabia za Hawa mimi nazijua. Yuko lazi hauze mwili wake ili mradi apate pesa. Nimefanya kazi kubwa sana kumbadilisha Tofa, kumrudisha katika mila zetu. Mpaka leo hii Tofa amebadilika, amekuwa mtu wa kijijini kwetu. Hivi leo hii kirahisi rahisi nikubali kumwacha Tofa akiharibikiwa? Jibu hapana. Tofa ni jukumu langu kumlinda. Kwa hiyo siwezi kumruhusu Tofa amuoe Hawa.
Ni kweli ya kupasa wewe makini kwa swala la magonjwa. Mimi mwenyewe nafahamu Hawa jinsi alivyokuwa akachangamka mjini, na sidhani kama naweza nikawa na ushauri mwingine tofauti na huu wa kushauri kwamba ukae chini na kaka muweze kuzungumza, mfikie hatima hili swala.
Nitajaribu, lakini sina uhakika kama nitaweza, kwa sababu mimi na Hawa ni wanawake wawili tofauti. Hawa ni mwanamke wa mjini, mimi ni mwanamke wa kijijini. Maadili ya Hawa tofauti na ya kwangu.
Sina ushauri mwingine dada yangu, nakutakia wakati mwema.
Sawa, nashukuru.
Machibya! Machibya! Samahani mdogo wangu, kuna kitu nataka nikuulize. Nilikusikia wakati unaongea na Halima. Mlikuwa mnamzungumzia binti mmoja ambaye amekuja hapa kijijini. Na kwa masikio yangu nimesikia sijui mkizungumza ni mpenzi wa Tofa. Vipi? Unamfahamu?
Mimi nadhani jibu ni ndio,
Kwa hiyo ni kweli Tofa anampenda na huyo binti anampenda Tofa?
kwa sababu paka ameonyesha usubutu wa kutoka mjini na kumfuata kijijini. Yote hiyo ni kwa ajili ya upendo. Anampenda sana, ana imani hata Tofa anampenda pia.
Oh, vizuri. Unafahamu jina lake? Na nilisikia mkisema kwamba yupo kwa Mapombe. Ni kweli?
Kile ulichokisikia kina ukweli ndani yake. Huyo binti anaitwa Hawa na ni kweli anaishi kwa Mapombe.
Au wewe ndio umemshawishi akaja huko?
Nawezaje kumshawishi ili hali sina mawasiliano naye toka nimemwacha mjini? Ila tu kikubwa ambacho nilikuwa nakiona huko mjini, muda wote walikuwa pamoja. Anapoenda Tofa lazima umuone Hawa nyuma.
Vipi? Ni mzuri?
Ndiyo, ni mzuri sana, hata Halima akasome. Yaani ni binti mzuri sana, mpole, mtaratibu.
Sawa. Nashukuru kwa taarifa nzuri. Ila nikuombe kitu. Nawaomba msije mkamfanya kitu kibaya huyo binti. Na ikiwezekana uwe mlinzi wake. Popote anapopita umwangalie. Maana unajua fika hichi kijiji chetu, watu wana roho za husda, wana roho mbaya. Na hususan ukimwona mtu mgeni, lazima amfanyie kitu kibaya. Kwa hiyo umlinde, ili yale matarajio yake aliyomleta hapa kijijini aweze kuyatimiza, na ikiwezekana awe ifi yangu.
Ondoa shaka kuhusu hilo, kwa sababu sijaona sababu ya yeye kufa, yaani sijaona sababu ya yeye kuuliwa, na na imani atakuwa hivyo unavyotaka wewe.
Sawa, ila naomba iwe siri, usiwe kumwambia mtu kama nimekuuliza kitu. Kwaheri.
Siku zote adui hajai kuja na sura yenye ukali au sura yenye uzito, huwa amejaa tabasamu. Sina imani naye.
Ni kweli Vava amesafiri na aliniaga anaenda mjini kidogo. Aliondoka hapa na kipangule, lakini aliniahidi kwamba hatochelewa kurudi. Kama atashughulikia haraka kule, basi atawahi kurudi hapa, lakini ikasema kama zoezi litakuwa gumu, basi atachelewa kurudi. Lakini nilipokuja kupeleleza, nilichunguza kabisa, bwana Vava hapa kuna kitu amekikimbia. Yaani nahisi kama kuna kitu ambacho anaona kitakuja kumdhuru baadaye.
Aha, umesema ameondoka na kibangule? Basi asante sana.
Kama kuna lingine ninaweza nikawasaidia.
Hakuna, acha sisi tukuache.
Karibuni sana.
Mwandola, siku ya kwanza nakuona nilikuamini sana, lakini wewe umefanya nijute maisha yangu yote kukutana na mtu kama wewe. Nilikuheshimu, nikakupa kila kitu nilicho nacho mimi. Nini sasa hicho ulichokifanya? Umeniibia, ukaja kijijini huku, ukafikiri mimi huku sitapajua. Mpaka sasa nimekuwa mwenyeji wa hiki kijiji kwa sababu yako. Kwa nini umenifanyia hivi Mwandola?
Lucy, maji yakimwagika hayawezi kuzoreka. Kweli mimi nilitoka huku kijijini na kuja mjini kwa sababu tu ya mambo yangu. Lakini pia labda nikwambie kitu. Hebu jiulize we mwenyewe. Kama mimi kweli ningekuwepo na hizo pesa, ningekuwepo hivi? Mimi mwenyewe kabla sijaja huko, niliibiwa huko huko mjini. Ndio maana nikakimbilia huko. Kwa hiyo mimi hapa sina pesa.
Wewe ni tapeli Mwandola. Nimepata taarifa zako sana hapa kijijini. Kumbe ulishawahi kumtapeli mpaka mke wa Mapombe. Ukaona haitoshi ukaja kufanya hadi kwangu vile vile kama ulivyofanya. Hivi kwa nini huna huruma? Hivi unafikiri sisi tunajisikiaje? Umesababisha matatizo makubwa sana hapa kijijini na kwangu pia. Nimeuza nyumba yangu kwa sababu yako. Umenitapeli, umeondoka. Hivi kweli Mwandola, hapa sasa hivi unasimama mbele yangu unasema huna hela, umeibiwa. Kirahisi tu mimi nikuelewe. Mwandola, umenipa maumivu makubwa sana kwenye moyo wangu. Unanifanya nihangaike. Nimejuana na watu ambao sikupaswa hata kujuana nao kwa sababu yako. Kwa nini umenifanyia yote haya? Kosa langu ni kukuamini mimi, kukuheshimu na kukukaribisha kwenye maisha yangu. Haya ndo malipo yako kwangu.
Lakini ushajua kama sina pesa. Labda nikushauri tu, wewe ungerudi mjini.
Mwandola, nina ujauzito wako.
Wifi yangu kipenzi, Kipenzi cha kaka, unawaza nini tena na maisha ushayapatia? Au unawaza yale maneno ya kaka aliyosema anahitaji vita ya baridi?
Kuna jambo kubwa sana linaniumiza na ndio maana linanifanya niwe hivyo.
Tatizo gani tena hilo?
Kuna mwanamke ametoka mjini, amekuja hapa kijijini kwetu.
Sasa wifi, mwanamke katoka huko mjini kaja kijijini, wewe nakushughulisha nini?
We haujui tu wifi yangu, ila laiti ungekuwa unajua wala usingeniuliza hivi. Huyo mwanamke alikuwa na mahusiano na Tofa kipindi alivyokuwa mjini, kwa hiyo ameamua kumfuata huku huko kijijini. Kitu kinachoniumiza mimi, kwa nini mume wangu anifiche? Kwa nini anidanganye? Mbaya zaidi, amempokea ameenda kumficha kwa Mapombe. Huu ni usaliti mkubwa sana amenifanyia mume wangu. Wifi, yule mwanamke ni mwanamke wa hatari sana kwa Tofa. Endapo nikimruhusu Tofa arudi kwenye mikono ya Hawa, huyu Tofa unayemuona sasa hivi basi hatakuwa hivi.
Wifi, kwanza pole tena, pole sana, lakini kutoe tu wasiwasi. Madhali mimi wifi yako nipo, hakuna mwanamke yeyote anaweza kutoa mguu wake huku akaingia hapa ndani, haiwezekani. Hivi unajua wewe umesaidia sana familia yetu, yaani binti ambaye uliweza kutoa usichana wako kwa sababu kumsaidia Tofa, siwezi kuruhusu lolote baya likukute. Yaani siwezi kuruhusu kinyamkera chochote kije kiingie kwenye familia yetu. Mimi nipo na wewe leo, kesho, mpaka kiama. Wewe mwache tu kaka hangaike, lakini siwezi kuruhusu akafanya upumbavu wa aina yoyote, na najua huu upumbavu kashawishiwa na Mapombe. Wewe unampenda sana Mapombe, lakini Mapombe ni mtu mbaya sana, lakini nitamnyosha.
Unajua nini wifi yangu? Mwanzoni nilikosea kweli kumuolea mume wangu Rumaina, lakini Rumaina ni mwanamke wa kijijini kwetu, nazijua tabia zake, ana tabia nzuri, lakini kwa Hawa aje kuolewa na mume wangu, hapana, kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu yule mwanamke yuko tayari kuuza mwili wake ili apate pesa. Inafikia kipindi mpaka kaka yako alikuwa anamtafutia wanaume ili mradi auze mwili wake wapate pesa ya matumizi. Wamefanya machafu mengi sana mjini. Tofa unayemwona sasa hivi na Tofa aliyekuwa akiishi mjini ni watu wawili tofauti wifi yangu. Tumefanya kazi kubwa sana kumbadilisha Tofa mpaka kuwa mtu wa kijijini kwetu, na yote kwa sababu ya huyu mwanamke. Wifi, kitu kingine usichokijua, huyu mwanamke ameshatembea hadi na Muina. Sasa kitu nachofia mimi wifi yangu, kama ameweza kuja hapa kijijini, ana uwezo wa kutembea na wanaume wote hapa kijijini na kudhulumu mali za watu wote hapa kijijini. Anaweza akamrudisha Tofa kule walipotoka, anaweza akamshawishi wakafanya utapeli kisha wakarudi mjini.
Hilo hauwezi kufanya hata mara moja. Na tena ulivyomtaja Muina umeyapandisha mashetani yangu. Hivi anajikuta nani sasa? Yaani wewe mwanamke ni mwanamke wa aina gani anayeweza kwamba akatembea na mtu na ndugu yake, yani akawachanganya wanaume tu anavyotaka yeye? Kweli? Hili siwezi kuliruhusu hata kidogo. Tena mwanamke ni mchafu eh? Jamani, hivi uliona wapi? Sasa wifi, wewe kaa kwa kutulia. Tena unyoshe miguu yako na inyooke. Nadhani unanifahamu vizuri. Sijawahi kushindwa na kitu. Mimi nitamnyosha.
Sawa wifi, nashukuru kwa kuwa upande wangu.
Hilo limeisha. Yaani kula chakula kishuke tumboni. Hakuna mdudu yoyote atakayeweza kuvuka huu mlango. Labda niwe nimekufa.
Kiukweli nimetoka mjini na kuja huku kijijini kwa ajili ya mpenzi wangu Tofa, lakini naona mambo yamekuwa tofauti sana. Nahisi kama tunakukosea kaka mganga.
Ni kweli unavyoendelea kuishi hapa unanikosea sana. Sio wewe tu, pamoja na Tofa pia ananikosea. Huwa najiuliza siku Halima akija kugundua kwa mimi kuwa na kuhifadhi hapa nyumbani kwangu, hata nionaje, hata nichukuliaje, heshima yangu yote itashuka kwake. Mnanikosea sana kwa kweli, ila sina budi kuweza kubaki na wewe hapa, maana Tofa ana jambo kubwa anaenda kulifanya, ana mtihani mkubwa sana, anatakiwa utimize mtihani huo. Tofa ndiye mkombozi ambaye kwa sasa tunayemtegemea na kumwangalia kwa macho yetu wote wanakijiji. Hivyo basi, wewe endelea kubaki hapa mpaka Tofa atakapokamilisha mambo yake. Hawa, kama kweli unampenda Tofa, basi mheshimu, mjali, penda kile kilichokuwa chake, thamini watu wake, utakuja kuwa mke bora sana.
Nampenda sana Tofa. Nimeshindwa kuishi mjini peke yangu. Kila kitu hakiendi sawa kwa ajili yake. Nilizoea sana kuwa naye karibu, kufanya mambo mengi tukiwa pamoja.
Najua kuwa unampenda sana Tofa, na ndio maana umemfuata huko kijijini ili uweze kuwa naye. Ila Hawa, naomba nikusihi jambo moja. Penda sana kutumia hekima, busara. Chunga sana ulimi wako, usije ukanena maneno mabaya juu ya mwenzio. Halima ni mke halali wa Tofa, japokuwa amemuoa kwa ajili ya kutimiza jambo moja tu la kulisi mkoba, lakini bado ni mkewe na hawezi kumwacha. Kama kweli unampenda Tofa, basi mheshimu Halima, mjali, kila alichokwambia wewe kifate. Na huyo ndio mke mdogo jinsi alivyo. Mke mdogo siku zote hana upendo wa dhati, anapenda amani na wala hapendi ugomvi. Hawa, wewe ni mwanamke mzuri sana. Sasa mimi nakusihi jambo moja, uzuri wako usiwe usoni tu, mpaka moyoni huwe hivyo hivyo. Naomba mjali Tofa, penda watu wake, na sisi tutakupenda sana kukujali.
Sawa, nimekuelewa kaka, nitafanya hivyo.
Kwanza nikupe pole. Pole. Alafu kitu kingine mimi nikutoe hofu. Yaani usiwe na shaka yoyote wala mawazo wala yaani usipate mawazo yoyote. Yaani hapa umefika. Hivi unajua nilivyopata taarifa kuna mwanamke amekuja kwa ajili ya Tofa, nikasema kinyamkera gani hicho? Nilitoka nyumbani wangu na giza hili kuja kukuangalia. Kumbe chombo. Ila Tofa, Tofa anajua kuchagua.
We dada ni mzuri. Hivi unajua ni mzuri? Alafu nikwambie kitu. Yaani mimi hapa ndiyo dada yake na Tofa. Sio unanielewa vizuri? Yaani sio dada yake tu, ndiyo ndugu pekee niliyebaki hapa. Yaani Tofa ametoka mjini, mtu aliyempokea ni mimi. Hana mtu yoyote anaweza kumsikiliza hapa zaidi ya kwangu mimi. Kwa hiyo kama mimi nimekuridhia, Tofa hauwezi kukufukuza. Alafu Tofa angekuwa anataka kukufukuza, asingeweza kukuchukua kakuleta hapa kwa Mapombe. Ni kwa sababu tu kuna mambo yake anaweka sawa, ndio maana akakuchukua kukuweka hapa. Tofa anakupenda. Alafu kwa historia yenu ulionipa, mlikuwa sio mnatapeli, mmecheza pamoja, mmehangaika huko mjini. Tofa kuache? Hawezi kukuacha. Yaani hawezi kukuacha kwa sababu kwa desturi yetu sisi, yaani watu wakipenda wamependa. Mimi nishawahi kumpenda mpaka kakaangu na mpaka kesho amekufa, lakini namkumbuka.
Lakini wifi, mimi namuogopa Halima. Maanake kule kwetu mjini mtu akiwa mganga ana uwezo wa kuroga pia. Na ufia anaweza kaniroga.
Kwa uganga gani? Halima nani kakwambia ni mganga? Halima hana uganga wowote na asikusumbue wala asikutikise popote. Halima kazi yake akiamka amezurura, ameenda nyumba ile, amerudi nyumba ile, hana uganga wowote zaidi ya kuchuma majani, kudanganya watu. Uganga tunao sisi. Na ndio maana stori yako ulionipa, Tofa alikuwa anatapeli watu mjini. Tofa alikuwa hatapeli, alikuwa anatibu kweli, kwa sababu mizimu ya kwetu ilikuwa ipo pamoja na yeye. Na ndio maana hata mkoba umeweza kumkataa. Hivi unajua, ngoja nikwambie kitu. Kwenye familia yetu sisi hapa kijijini ndio tuliokuwa tumeushika uganga. Wazazi wangu mimi, alianza baba, alivyofariki akamkabidhi mama. Mama alivyofariki akakabidhiwa kakaangu ambaye anaitwa Tanu. Huyo Tanu ndiye pacha yake na Tofa. Na ndio maana ameitwa Tofa aje hapa akabidhiwe mkoba. Mkoba mimi ulinikataa kwa sababu mimi ni mtoto wa kike. Ikaonekana kwamba kuna kivuli cha ndugu yetu mwingine. Baada ya kufuatilia kwa watabiri, tukajua kwamba kuna ndugu yetu yuko mjini. Alivyotafuta na kina Halima vimbelembele wasioweza kufuatilia mambo ya watu, popo popo walivyosikia mjini wakafungasha wakaja mjini. Ndio kumtafuta Tofa, ndio kumpata. Lakini hata Tofa nikutoe tu wasiwasi. Tofa amekuja hapa kijijini, hakumuoa Halima kwa ridhaa yake. Ni kwa sababu Tofa alitakiwa arithi mkoba. Lakini mkoba ulimkataa Tofa, alitakiwa afanyiwe dawa. Na ile dawa ilitakiwa Tofa aweze kukutana na mwanamke kimwili. Sasa kwa sababu kulikuwa hakuna mtu mwingine, akatakiwa Halima. Lakini ungekuwepo wewe wifi yangu wewe, wala kaka asingehangaika. Dawa ingefanyiwa kwako na Tofa angeshika mkoba. Lakini kaka sasa hivi yuko bize sana. Na ndio maana unaona amekuhifadhi hapa kwa Mapombe, kwa sababu anataka kamilishe mambo yake ili aweze kukuchukua wewe akupeleke nyumbani kwake. Tofa hampendi Halima, ila Halima ni king'ang'anizi yule dada. Sijawahi kuona. Yaani toka nimemfahamu yule binti akiwa mdogo, sijawahi kumpenda wala kumkubali kwenye moyo wangu. Namchukia kiama. Sasa wewe wifi yangu mzuri, nasikia Waingereza huko mjini wasema beautiful. Nakuachaje uondoke? Yaani niko razi tuuze hata mashamba yetu yote ili wewe uweze kubaki na Tofa.
Kwa hiyo Tofa atanioa.
Sio kukuoa, wewe tayari ni mke wake. Yaani ni swala tu la kuita wananchi na kuwaambia jamani, mke wa Tofa kaja. Lakini sio swala la kuolewa tena. Yaani na Halima alikuwepo kwa ajili ya dawa. Shughuli yake imeisha. Kakangu akishashika mkoba, kazi yake imeisha. Hivi ulishawahi kumuona mwanamke mwanaume wake anaenda kutibiwa, alafu anaenda kumuolea mke mwingine? Yeye kweli anajiamini? Sidhani kama anafaa ndani ya ndoa. Na nadhani yule mwanamke ana kasoro, na ndio maana aliweza kumuolea mwenzake.
Lakini kwa bahati mbaya huyo mwanamke sijui kamuua, sijui yaani kilichotokea hata sijui. Hata kaka kaja hajamkuta yule binti kashakufa. Ila wewe nitakulinda kila hatua yako. Halima hawezi kufanya kitu na asikusumbue. Halima hana uganga wowote, niamini mimi.
Asante sana wifi kwa kunitia faraja. Naomba nikupatie kizawadi hichi hapa kidogo.
Ha, ha, ha. Wifi. Jamani.
Pokea.
Za kwangu. Ha, ha. Wifi. Watanikoma. Watanikoma hapa kijijini. Hebu kwanza. Wifi nimepata. Wifi karibu. Najua zawadi kama hizi zitakuja nyingi nyingi tu. Alafu nikwambie kitu. Huyo Halima hajawahi kunipa hata kipande cha muhogo. Hivi kweli naweza kumuita wifi yangu? Wifi ambaye hunijui, hunifahamu, umetoka huko ulikotoka, umebeba zawadi jamani.
Tofa, mbona sikuelewi kabisa? Hujapenda ujio wangu hapa kijijini au ndoa yako inakusumbua?
Sawa. Yanashindwa hata nizungumze nini ili uweze kunielewa. Lakini naomba utambue mimi nakupenda sana, kwa sababu nimefanya vitu vingi sana na wewe, lakini nikiangalia wewe ndio maisha yangu. Sasa hivi niko busy kweli, lakini kuna mambo yananisumbua. Kuna mambo inatakiwa niyaweke sawa ili niweze kusaidia kijiji chetu. Kwa hiyo nakuomba, hebu kuwa mvumilivu kwanza.
Nimekuambia nimekumisi, lakini hujali kuhusu hilo. Nani atakayekidhi haja zangu? Alafu umekuja umeniacha kwa huyu kaka, tunaishi wawili tu humu ndani, ikatokea amenibaka. Mbona huna huruma na mimi? Lakini
Mimi nina akili timamu, najua ninachokifanya. Huyu kaka sio mpumbavu kama unavyofikiria. Hanaga tamaa za kipuuzi. Siku zote huwa hamkaribishi shetani. Anajitahidi sana na anajitambua. Kwa hiyo nimekuleta sehemu sahihi. Hata kuja kwako tu hapa alikuwa hataki kukupokea kwa sababu anajua muda wote mambo yanaweza kugeuka. Lakini kwa kuwa tuko katika mchakato wa kutetea kijiji, basi amenistiri tu. Namwamini sana. Na wala ondoa shaka kuhusu kukubaka. Lakini najua umenimisi, ila naomba uwe mvumilivu. Kwa sasa akili yangu inawaza mambo mengi sana. Baby, muda sio mrefu nitaweka mambo sawa.
sawa, tuachane na hayo. Vipi lakini hapa kijijini kunasomeka? Maanake naona watu wa huku ni walugaluga sana. Yaani tukimpiga mtu mmoja tu tunapata mahela ya kutosha. Tunakimbia zetu mjini, tunaenda kula maisha.
Hawa. Sasa hivi inatakiwa ubadilike. Mimi na wewe hatutakiwi kufanya tena zile shughuli. Huku tunaweza tukadhulumu watu ipasavyo, lakini watu wa huku wanaishi kwa mizimu. Muda wowote wanaweza kukubadilisha. Kwa hiyo huku inatakiwa uishi kwa ustaarabu. Usiniangushe. Usije kukutana na mwanaume yote akakutaka ukataka kupiga hela. Huku hakuna pesa. Huku mtu anakupa chakula, Kama una njaa. Huku pesa haina thamani zaidi ya utu. Utu ndio una thamani mkubwa sana. Kwa hiyo inatakiwa ubadilike.
Sawa, lakini jua nakupenda.
Asante. Basi mimi niende. Mama, tumetoka kwa mwenyekiti. Mwenyekiti katuambia Vava ameondoka, hayupo tena katika hiki kijiji. Alipopata taarifa tu kwamba mimi nimerudi tulikopelekwa, kwa hiyo akatia hofu, kwa sababu yule mganga aliyepelekwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo akajua nitakuwa nimekuja na vitu vikubwa. Lakini sasa mama, unajua hii inakuingiza matatani wewe. Sioni hata sasa ile thamani ya Vava ambayo ulikuwa unamthamini. Angekuwa na kuheshimu asingekukimbia, na angekuwa anakupenda asingekukimbia. Kwa hiyo tumekuja mama, ili tuweze kuyaweka sawa haya. Mimi nilikuwa nakuomba jambo moja. Nilikuwa nakuomba kuwa ungenikabidhi hiyo fimbo ili tulimalize kwa amani, kwa sababu Vava hayupo. Kwa hiyo mimi na wewe natakiwa tulimalize kwa amani ili uendelee kukaa katika hiki kijiji.
Tofa, usiniletee ujanja ujanja wako hapa. Ujanja wa nyani kula mahindi mabichi. Hiyo fimbo mimi nimeshakwambia sitowapa mpaka nimpate Vava.
Mama, naamini wewe ni mtu mzima na nimuelewa. Sisi ni kweli tumetoka kwa mwenyekiti na tumezungumza naye, ametuambia Vava ameondoka, ametoka kabisa hapa kijijini na ameondoka na Kibangule. Yote haya kwa sababu wamekimbia, wanamwogopa sana Tofa kwa nguvu alizokuwa nazo. Sasa basi, wewe kama mama mwenye upendo, mwenye hekima na busara, sisi tunakuomba, naomba tupatie hiyo fimbo, maana kama Vava ameshakimbia tayari. Mama yangu, labda nikwambie kitu kimoja. Mimi najua kiu yako. Kiu yako ni kumhitaji mwanao Tofa. Kitu ambacho usikijua, Tofa anakupenda sana mama yake, maana ana mama mwingine zaidi ya wewe. Wewe ndio mama yake, maana umemlea kuanzia utoto mpaka ukubwani. Anakuchukulia kama mama yake uliyemzaa, hamfahamu mtu yoyote mwingine zaidi ya wewe. Mama, Tofa hahitaji vita, anahitaji hii vita iwe ya baridi na wala si ya ugomvi wala kumwaga damu. Mama, tunakuomba tupatie hiyo fimbo ili kijiji chetu kiwe na amani, tuweze kupendana, tuishi vyema kama mwanzo. Na kuomba mama yangu.
Fimbo nitawapa,